Naam, karibu tena. Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali, mzozo mkubwa kati ya Israel na Hezbollah. Sio kwamba tu Israel inafanya mashambulizi makubwa Lebanon na yenyewe imekaa tu ipo salama, haifanyiwi mashambulizi. Hapana, ni uongo. Israel pia inashambuliwa, na taarifa kubwa ni kwamba Wahouthi kutoka Yemen wamefanya mashambulizi makubwa na kuitandika Tel Aviv kwa makombora ya ballistic. Ni moja kati ya habari kubwa mno muda huu, lakini pia tangu Jumatatu wiki hii Israel ilipoanzisha mashambulizi ya angani, watu zaidi ya 700 wamepoteza maisha, lakini pia Hezbollah nao wamekuwa wakijibu kwa kurusha makombora kuelekea upande wa Israel. Tunafahamu ya kwamba Wahouthi kutoka Yemen wanaungwa mkono na Iran kama jinsi ilivyo kwa Hezbollah pamoja na Hamas. Punde tu Oktoba 7 mwaka jana Hamas ilipoingia katika vita na Israel, Oktoba 8 Hezbollah wakaanza kufanya mashambulizi mpakani mwa Israel na Lebanon. Lengo kubwa ni kuwaunga mkono Hamas, lakini pia wakitoa tamko ya kwamba wao watasitisha mashambulizi pale tu endapo Israel itaacha kufanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza, lakini pia itaondoa vikosi vyake vyote ukanda wa Gaza. Wahouthi kutoka Yemen nao wakaanzisha mashambulizi katika Bahari Nyekundu na kulenga meli yoyote ambayo inapita katika bahari hiyo, meli yoyote ambayo inahusishwa na Israel. Lakini leo wamefanya shambulizi kubwa mno. Jeshi linalokalia kwa mabavu la Israel limekiri kuwasili kwa kombora la balistiki ambalo limerushwa kutoka Yemen hadi Tel Aviv ambapo ving'ora vililia na zaidi ya watu 17 kujeruhiwa. Jeshi la Israel ambalo linakalia kwa mabavu limezungumzia kuhusu kombora la balistiki ambalo limerushwa kutoka Yemen hadi Tel Aviv huku ving'ora vikilia alfajiri ya leo Ijumaa, wakati vyombo vya habari vya Israel viliripoti makombora matatu kutoka Yemen, walikiri kwamba walowezi zaidi ya 17 walijeruhiwa na kuongeza kuwa ving'ora vilisikika huko Tel Aviv na makazi mengine kusini mwake katika makazi ya Gush Dan katika uwanda wa pwani na Sharon kaskazini mwake. Vyombo vya habari vya Israel viliripoti kwamba katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion kulikuwa kumesimamishwa kwa shughuli kuendelea baada ya roketi kurushwa kuelekea katikati, yaani katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu, ikibainisha kuwa uwanja wa ndege ulisitishwa kwa muda wa kupaa na kutua. Wakati wa tukio hilo huko Tel Aviv, idhaa ya 14 ya Israel ilikosoa ulinzi wa anga wa uvamizi huo, ikisisitiza kwamba imekuwa ni dhaifu sana hivi karibuni kusini, na kusisitiza kwamba hii ni sababu ya wasiwasi. Katika muktadha wa wasiwasi wa uvamizi huo, majukwaa ya vyombo vya habari vya Israel yalieleza kuwa huko Yemen walirusha kombora ambalo haliwezi kugunduliwa na rada nje ya Israel, Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Hivyo wanaweza kuishambulia Tel Aviv wakati wowote wanapotaka, na kusisitiza kuwa hilo ni jambo linalotia wasiwasi mkubwa zaidi kwa Israel. Vyanzo vya juu vya Yemen vilifichua kwa Al Mayadeen kwamba operesheni hiyo ililenga zaidi ya shabaha moja na kutuma ujumbe kwa uvamizi wa Israel ukisema kwamba adui lazima afikirie Jaffa inayokaliwa kwa mabavu kuwa si salama. Vyanzo hivyo vilieleza kuwa taarifa ya jeshi la Yemen itajumuisha matukio yaliyotokea na itajumuisha maelezo ya operesheni hiyo ambayo wameielezea kuwa ni ya ubora na sahihi. Vyanzo hivyo vimeeleza kuwa hadithi za uvamizi wa Israel haziwezi kutegemewa na kila mtu lazima asubiri kauli ya jeshi la Yemen ambayo itatolewa katika saa zijazo. Na tumeshuhudia jeshi la Yemen wakitoa kauli ya kwamba wao wataiunga mkono Hezbollah, yani wataiunga mkono Lebanon. Na kubwa ni kwamba shambulizi hili ambalo limefanyika Kumeonekana ni kwamba kuna jambo ambalo halijakaa sawa kwenye rada za ulinzi wa anga la Israel kwa kushindwa kulitambua kombora hilo ambalo limetumwa kutoka Yemen. Katika hotuba ya television siku ya Alhamisi, kiongozi wa Ansarullah Abdul Maliki wa Al-Houthi alilaani mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon akisema yanalenga kuizuia Hezbollah kuunga mkono Gaza na watu wa Palestina. Alisema uchokozi uliozidi wa Israel dhidi ya Lebanon ni uchokozi uliopangwa kabla ambao ulikuwa umewekwa kwa miaka mingi, huku akidai Hezbollah ina nguvu zaidi kuliko hapo awali. Yemen imesema ya kwamba wao wataunga mkono Lebanon endapo itavamiwa, na hiki ambacho kinafanyika kurusha kombora hilo ni wazi ya kwamba uungwaji mkono wa Hezbollah kutoka Yemen umeshaanza kuonekana. Wahouthi kutoka Yemen wamesema kwamba Yemen haitasita kuunga mkono Lebanon dhidi ya uvamizi wa Israel. Kiongozi wa Ansarullah Abdul Malik Al-Houthi anasema harakati ya mukawama ya Yemen haitasita kuunga mkono Lebanon na Hezbollah dhidi ya uwezekano wa uvamizi wa nchi hiyo unaofanywa na adui wa Israel. Katika hotuba ya television siku ya Alhamisi, Wahouthi walilaani mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon wakisema yanalenga kuizuia Hezbollah kuunga mkono Gaza na watu wa Palestina. Adui mzayuni anajaribu kutumia njia hiyo ya uhalifu huko Gaza nchini Lebanon kuanzisha mashambulizi ya pande zote, kuua raia na kuharibu nyumba zao. Hili ni wakati wa Hezbollah katika kusaidia Gaza imekuwa na nguvu na ushawishi zaidi, ni tofauti na zamani, alisema. Wahouthi walisema mafanikio na ushindi wa Hezbollah unaonyesha nafasi muhimu ya kundi la mukawama nchini Lebanon na Palestina na umma mzima wa Kiislamu. Ni ya kimaadili na wakati huo huo inaendana na maslahi ya Lebanon, kwa sababu kama adui atafikia malengo yake huko Palestina, bila shaka Lebanon itakabiliwa na mashambulizi ya Wazayuni kwanza. Akizungumzia vita vya Israel na Hezbollah vya mwaka 2006, alionya operesheni yoyote ya ardhini nchini Lebanon italeta hasara kubwa kwa adui na matokeo yake yasiyoepukika yatakuwa ni kushindwa sana. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu, Hezbollah iliwasababishia hasara kubwa adui wa Kizayuni katika wakati ambapo haikuwa na vifaa na wafanyakazi ilionao siku hizi. Hezbollah sasa ina nguvu zaidi kuliko wakati mwingine wowote kutokana na muundo imara wa vikosi vya mapigano na kundi kubwa la kijeshi, jukwaa maarufu. Kiongozi huyo wa Ansarullah ameongeza kuwa makombora ya Hezbollah yanaweza kushambulia maeneo yote ya Israel inayoikalia kwa mabavu. Ansarullah anapigana na Israel kama sehemu ya Axis of Resistance ambayo inajumuisha vikundi vya Wapalestina kama vile Hamas, Islamic Jihadi, Hezbollah ya Lebanon na vikundi kadhaa vya Iraq. Wahouthi wanasema wapiganaji wa Lebanon, wa Palestina na wapiganaji wengine wa mukawama wamechukua misimamo yao kwa misingi ya imani na wajibu wao wa kidini. Anasema vitisho vikubwa zaidi dhidi ya ulimwengu wa Kiislamu ni kusalimu amri na kunyenyekea kwa maadui. Historia imeonyesha kwamba woga wa ulimwengu wa Kiislamu umesababisha hasara kubwa kwa mataifa, umesababisha hasara kubwa na udhalilishaji kwa Waislamu. Hii ni wakati ambapo uzoefu wa Hezbollah umeonyesha kwamba ushindi mkubwa ambao umemfezehesha adui mzayuni unaweza kupatikana tu kwa kuzingatia jihadi, subira na kujitoa, alisema. Tangu Novemba, vikosi vya Yemen vimelenga meli zenye uhusiano na Israel katika Bahari Nyekundu na kutumia ndege ambazo hazina rubani na makombora kwa mshikamano na Wapalestina katika vita dhidi ya Gaza. Wahouthi wamesema operesheni za Yemen zimegeuza Bahari Nyekundu, Bahari ya Arabia na Ghuba ya Eden kuwa maeneo yaliyokatazwa kwa Israel na wafadhili wake. Vikosi vya Yemen vimesema kuwa Vilitumia makombora 39 ya balistiki na cruise pamoja na ndege ambazo hazina rubani za kamikaze katika operesheni zao za wiki iliyopita dhidi ya maslahi ya Israel. Hatutasita kuunga mkono Palestina, Gaza haswa, pamoja na Lebanon na Hezbollah, tutashirikiana nao, alisema. Kadiri uvamizi dhidi ya Gaza ukiendelea, pande zote za usaidizi zitaendelea kuwa hai na majaribio ya Marekani na Israel hayatafanikiwa kuwazuia. Hatimaye mkuu wa Ansarullah ametoa wito kwa matabaka yote ya jamii ya Yemen kujitokeza barabarani siku ya leo katika onyesho kubwa la mshikamano na Wapalestina wa Gaza na taifa la Lebanon katika kukabiliana na ukatili uliokisiri wa Israel. Vitendo vya jinai vya utawala wa Kizayuni huko Gaza ni vya kutisha sana na havijawahi kutokea, lakini utawala huo umeshindwa kufikia malengo yake. Wamesema hivyo. Wazayuni hawajafanikiwa kuwaachilia mateka wao wala kuwamaliza wapiganaji wa Gaza. Badala yake wamenaswa kwenye kinamasi na wanapata hasara kila siku. Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa ni kwamba Wahouthi kutoka Yemen wameishambulia Tel Aviv kwa kombora ambalo liliibua taharuki alfajiri ya leo, ving'ora vikilia kila kona, watu wakikimbia, lakini watu 17 wamejeruhiwa. Kwa habari zaidi, kama kuna taarifa nyingine zaidi ya majeruhi 17, labda idadi ya watu waliopoteza maisha, hasara ambayo imetokana na shambulio hilo. Endelea kukaa karibu nasi kila wakati na nitakuletea hapa uchambuzi wa kile ambacho kimetokea baada ya shambulizi hili. Kubwa, maoni yako ni muhimu sana kwa kile ambacho sisi tunakuhabarisha, lakini pia najua wewe mwenyewe kuna yale mengine ambayo unayafahamu. Unaweza ukashare na sisi kwenye comment section, lakini kubwa zaidi ni kwamba habari ni nyingi, matukio ni mengi na uchambuzi wote tutakusogezea hapa. Nikusihi tu endelea kukaa karibu na sisi ili uweze kuhabarika zaidi.